Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mara imetoa siku 5 kwa watu wanaofanya shughuli za ukopeshaji wa wastaafu kufika ofisi za taasisi hiyo wakiwa na nyaraka zote zinazohusiana na ukopeshaji kutokana na kuwepo kwa tuhuma za kuwakopesha wastaafu 12 miezi 6 hadi 8 huku riba zikionekana kuwa kubwa. Mkuu wa Takukuru mkoa wa Mara Alex Kuhanda amesema kwa sasa wanafanya uchunguzi wa shilingi bilioni 1.2 kwa wastaafu katika kipindi cha mwaka 2017 na 18 na baadhi kwa mwaka 2018 na 19, ambapo wastaafu hao ni walimu pekee, ambao pia wastaafu wote waliokumbwa na kadhia hiyo nao wameelekezwa kufika katika ofisi hiyo.
Wakopaji hao 12 walikopa jumla ya shilingi milioni 19.9. Wakatakiwa kulipa riba ya shilingi milioni 143.8. Hii ukiangalia ni sawa na asilimia 719. Wanakopa jumla milioni 19, wanatakiwa kulipa riba milioni 143. Sasa unaweza kuona hata katika faida za kibenki hakuna benki ambayo imefikia kuchaji riba ya shilingi 719. Na nitoe mfano moja moja, kuna baadhi ya wastaafu ambao tumeongea nao, tumechukua maelezo yao. Wako wastaafu katika, mko mstaafu mmoja ambaye yeye alikopa shilingi milioni 17. Milioni 17. Akatakiwa kulipa riba ya shilingi milioni 86. Riba. Yaani ninaposema riba maana yake unatoa ule mkopo mama. Amekopa jumla ya shilingi milioni 17, anatakiwa kulipa riba ya shilingi milioni.